Haleluya. Zaburi mlango wa 100. Zaburi mlango wa 100. Zaburi ya 100. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Zaburi ya 100 1 mpaka 5, Biblia inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amen. Tukae. Haleluya. Leo ni siku ya siku maalum, ni siku kuu ya uimbaji kama ambavyo ratiba zetu zinaonyesha kwenye kalenda zetu. Na kichwa cha somo leo kinasema njooni, njooni tumsifu Mungu wetu. Hii ni message ambayo iko na wito, njooni tumsifu Mungu wetu. Kwa kichwa cha habari ni kama wito, watu wanaitwa kuja kumsifu Mungu. Mungu ambao wako na ownership na yeye, wana umiliki, ni Mungu wetu. Hallelujah. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kusifu, ni kusifu ni neno ambalo lina maana ya kupaza sauti. Kupaza sauti kwa furaha ni kusifu. Lakini kushangilia kwa nguvu ni neno, nina tafsiri pia neno kusifu. Kupiga kelele za ushindi. Yeah! Unajua Yanga na Simba, go! Watu wamesema wanasifu kwamba goli limefungwa. Sauti za sherehe na furaha. Kwa anaposema njooni tumsifu Mungu, anamaanisha njooni tumpazie Mungu sauti, lakini si sauti za huzuni, si sauti za uchungu, si sauti za kilio, sauti za furaha. Njooni tumshangilie Mungu wetu. Njooni tupige kelele. Kwa kwenye kusifu, yani kuna sauti makelele tu yanatokaga tu, makelele ambayo hayana hata mpangilio sometime. Alafu tupige kelele za ushindi. Yaani bado unaumwa lakini ushangilie kama vile haumwi. Bado unadaiwa lakini ushangilie kama vile hamna mtu anakudai. Viazi vimeungua lakini ushangilie kama vile hamna shida yote iliyowahi kukupata. Upige kelele za ushindi hata kama macho ya damu na nyama yanakushuhudia kana kwamba umeshindwa. Kumsifu Mungu ni kupiga kelele za ushindi. Hallelujah. Kwamba nimevuka ingawaje bado uko kwenye hicho kifungo hujatoka. Kwa hiyo nianzie hapo. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, tunaitwa kumsifu Mungu. Mungu alimwagiza Joshua, akamwambia Joshua, Bwana, kuta za Yeriko ndo zile, kama mlivyoona mle ndani kuna majitu minefili, watu wakubwa kuliko nyinyi, mnajiona kama mapanzi mbele zao. Lakini nyinyi nendeni tu mkishangilia. Yaani nendeni msiangalie zile kuta. Msiwaze kuhusu yale majeshi yao makubwa. Msifikirie juu ya ugumu. Ninyi nendeni mkisifu, mkishangilia. Kushangilia ni kumuinua Mungu wako kuliko shida yako. Hallelujah. Kumsifu Mungu ni kumfanya Mungu kuwa mkubwa kuliko ugonjwa ulionao. Kumsifu Mungu ni kumfanya Mungu kwamba yani yeye ni zaidi maradufu ya ulichopoteza, ni zaidi maradufu ya matukano unayotukanwa, ni zaidi maradufu ya vita ulionayo. Kwa kadiri unavyoendelea kusifu, Mungu anazidi kuwa mkubwa. Kadiri unavyoendelea kusifu, Mungu anaendelea kuongezeka. Kadiri unavyoendelea kumtukuza, anazidi kuongezeka. Then anajikuta inafika mahali anakuwa mkubwa kuliko kuta. Akiugusa ukuta unaanguka, unaingia ndani. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Kwa kuna saa watu wengine wananyanyuka kwenye shida na dhiki yao kwa kumsifu Mungu. Ni nini kinachowatoa wale watu pale? Sio ile kupiga kelele na kusifu, ni kukua kwa Mungu wako. Kadiri unavyomsifu, unavyomwabudu Mungu, Mungu ndani yako anakuwa. Anakuwa kiwango kwamba mazingira magumu ulionayo hayawezi tena kumaccommodate. Yani mahali kwenye shida ulionayo, yale mazingira yanakuwa hayamtoshi Mungu. Kwa hiyo anayageuza mazingira yafanane na yeye anavyotaka kuonekana kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Maskini mmoja anayejua kumsifu Mungu, kadiri unapomsifu Mungu anakuwa, Mungu anakuwa, Mungu anakuwa. Inafika mahali Mungu akiwa kwa kiwango fulani anasema mimi sio wa kukaa tena kwenye nyumba kama hii. Haiwezekani niendelee kusifiwa kwenye nyumba kama hii. Haiwezekani niendelee kusifiwa na mume wa aina hii. Haiwezekani niendelee kusifiwa na mtu mgonjwa namna hii. Ugonjwa unatoweka maana umemkuza Mungu kuliko mazingira, akayabadilisha mazingira yako. Haleluya. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Kuta za Yeriko ni nene, kuta za Yeriko ni kubwa. Wakamsifu Mungu akaongezeka ukubwa, akaongezeka nguvu. Wakamsifu Mungu akaongezeka ukubwa, akaongezeka nguvu. Ikafika mahali kuta zikaanguka, maana ameinuliwa ambaye kuta haziwezi kumzuia. Haleluya, haleluya. Ni mapito gani unapitia? Unaweza ukamuinua Mungu, hayo mapito yako yakaondoka yenyewe, maana kuna mahali ambapo ugonjwa hauwezi kukaa, maana aliyeko katikati ya hayo mazingira hakaagi na magonjwa. Kuna mahali ambapo dhiki na tabu haziwezi kudumu, pale ambapo Mungu wako anakuwa mkuu kuliko dhiki na tabu unazopitia. Leo tunapelekewa wito, msifu Mungu hata kama unaumwa, msifu hivyo hivyo. Msifu Mungu hata kama una hela, msifu hivyo hivyo. Msifu Mungu hata kama unatukanwa, msifu hivyo hivyo. Unapoanza kumsifu ataendelea kukutukana. Unapoanza kumsifu hali itaweza kuwa mbaya mbaya kidogo. Siku zinavyoendelea kukua, itafika mahali watasema aheshimiwe Mungu wa mama fulani. Haleluya, haleluya. Kadiri unavyonungunika na kulalamika, unaliinua tatizo linazidi kupata nguvu na linazidi kuwa kubwa. Kadiri unavyonungunika na kulalamika, unainua shida zako zinazidi kuongezeka nguvu. Lakini ukichagua kusifu, shida zinaanza kupata shida zenyewe. Hallelujah. Okay. Twende kwenye point tumalize. Kwa hiyo basi, kwa nini kuimba? Kwa nini kusifu? Tukizungumza kwa habari ya kuimba ni tofauti na kusifu. Kuimba ni kutoa sauti katika mpangilio na katika taratibu na katika mashairi. Kwa hiyo kuimba inaenda kitaalamu kidogo. Na mimi sitaki kwenda deep kwenye kuimba. Lakini kuimba lazima kuwe na mashairi. Mashairi sometimes yanakuwa na vina, yanakuwa na verse, yanakuwa sijui kuna vina vya kati, kuna vina vya mwisho, yanakuwa na melody zake na hivyo. Kwa hiyo katika kumsifu Mungu kuna staili nyingi za kumsifu. Unaweza kumsifu Mungu kwa weledi, unaweza kumsifu Mungu kama kichaa, unaweza kumsifu Mungu kwa kelele. Kuna staili nyingi za kumsifu Mungu, na zote Mungu anapokea. Mungu anapokea sifa kulingana na elimu, akili, utaalamu na ufahamu wa mtu anayemsifu. Hallelujah. Mimi kwa ufahamu wangu nikiamua kumsifu Mungu katika utaratibu naweza kumsifu. Lakini nikitaka kumsifu kama kichaa pia hakuna kinachonizuia. Mimi niko kote kote, ninaelewa. Kwa hiyo nikiamua kupiga kelele hapa, napiga kelele. Hata watu wote wanione kichaa, I don't care. Sijali. Kwa nini? Kwa sababu ninamuelewa, ninampigia kelele. Lakini kuna viwango, kuna ambao wamepanga viwango fulani ambao wao wakitaka kusifu lazima watembee kwenye elimu, kwenye taaluma, kila kitu. Na kuna ambao hawana hivyo viwango, ukimwambia asifu kwa elimu unamuonea hataweza. Sasa atukuzwe Mungu ambaye anatusikiliza hivyo hivyo kulingana na anavyotujua. Haleluya! Ukimsifu kwa akili anapokea kulingana na akili yako. Ukimsifu kama mjinga, Biblia inasema hao wanaoonekana wajinga katika njia zao hawatapotea. Huko huko kwenye ujinga wako bado anakuonekania. Haleluya! Siwatii moyo mwe wajinga, lakini nakutia moyo kwamba Mungu hayuko kama wanadamu. Mungu anatupima na kila mtu anapewa kulingana na anavyojulikana mbele zake. Haleluya. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokumsifu. Huwezi kusema mimi sijasomea kumsifu. Na hakuna sababu ya kudharau staili ya mwenzako ya kumsifu Mungu.
Okay. Namba 1. Kuimba na kusifu ni kichocheo ama kilainishi kinachowezesha ama kurahisisha utumishi wetu kwa Bwana. Kuimba na kusifu ni kichocheo ama kilainishi ambacho kinafanya tunapomtumikia Mungu tupate kawepesi kidogo. Katika Zaburi inasema, mfanyeni Bwana shangwe, mtumikieni Bwana kwa furaha. Unapoleta sadaka yako unatakiwa uwe na furaha. Kama una furaha, labda iwe ni sadaka inayokuuma, Bwana apewe sifa. Lakini inatakiwa ni unajua tunapoimba na kusifu mahali hapa, kuna mtu ambaye alikuwa hata hataki kuja ibada, anavutwa kuja kumwabudu Mungu. Ni nini kimemleta? Wimbo, sifa zimelainisha. Ni kama grease kwenye chuma, inasaidia chuma isisagane. Mtu anasema, mimi Bwana kwa sababu ya kwaya naenda. Mimi napenda zile nyimbo zao za tenzi naenda. Mimi napenda praise naenda. Kwa hiyo kuimba na kumsifu Mungu inalainisha mioyo ya watu. Hata wale ambao ni wazito wanajisikia kawepesi fulani katika kumtumikia Mungu wao. Hallelujah. Namba 2, kuimba na kusifu ni njia ya kumtambua Mungu na umuhimu wake ama thamani na nafasi yake kwenye maisha yetu. Kuimba na kusifu ni njia ya kumtambua Mungu, kutambua umuhimu wake, kutambua thamani ya Mungu na kutambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Katika dunia hii hakuna kitu ambacho, katika vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu ni recognition, kutambuliwa. Unapoona tunaenda mahali anaanza kutambulishwa mtu, anatambulishwa protocol wa kwanza mpaka wa mwisho. There is power, kuna nguvu katika kutambuliwa. Umewahi kwenda mahali ukasahaulika? Kinauma, hata kama unajua aliyekuwa anatambulisha, unajua ni kweli amekusahau, lakini kinauma, amenionaje? Hata akijitetea kinauma. Kwa hiyo hakuna kitu cha thamani kama kutambuliwa. Sio kutambuliwa tu, kutambuliwa na umuhimu wako. Hata kama wewe sio mchungaji, ni mpishi, saa tunakula tutambue hii chakula rojo ilivyokuwa tamu fulani ndo amepika, na yeye anajisikia faraja. Hata mtu anayedeki chooni, tukienda kule tukikuta kusafi, turudi tuseme jamani, aisee chooni leo kusafi, anajisikia faraja. Kuna mwingine ukimsifia kwa kudeki chooni anajisikia vibaya, lakini yule ambaye amefanya anajisikia faraja. Hakuna kitu kibaya kama kudharauliwa. Na kitu ambacho kinaua watu ni kudharauliwa. So ili uweze kushinda hiyo spirit ya kudharauliwa, cha kwanza inatakiwa uwe na dharau kuliko watu wanaokudharau. Hawajanielewa. Sikiliza, ukishindwa utanielewa kweli au nitakuvuruga? Sema nitakuelewa hivyo hivyo baba mchungaji. Mtu yoyote akikudharau, inatakiwa umdharau mara mbili yake ili asikuchukulie poa. Lakini haina maana umjibu kwa madharau dharau. Mchukulie tu mjinga. Dunia leo ni dunia ya kudharauliana jamani. Kwa mtu yote mwenye dharau ni mjinga. Kwa mimi ukidharau mimi siwezi kosa usingizi tu umedharau mimi. Mama nani show mimi. Nisilale tu umedharau. Ni vile ni mchungaji, ningekuwa sio mchungaji ningekuangalia nikupandisha. I'm joking, tachana na hizo. Kwa hiyo Mungu anafurahia kutambuliwa. Kwa tunapoimba tunasema Bwana unastahili, Bwana unaweza. Ni wewe uliwavusha bahari ya Shamu. Ni wewe unayetenda mambo makuu kwenye maisha yangu. Unapomsifu Mungu namna hiyo, inakuwa ni faraja. Maana sikiliza, mimi nina tabia ya kusifia watu. Na saa nyingine unamsifia mtu anajipima, anaona hizi sifa anazonipa mchungaji kwa kweli haziendani na mimi, lakini anajisikia raha hivyo hivyo, hata kama unatania anajisikia raha. Ikiwa hata ukisifiwa kwa uongo unajisikia raha, basi Mungu anafurahi anaposifiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuimba na kusifu ni kumtambua Mungu, ni kuitambua nafasi yake, ni kuitambua thamani yake. Kama wewe ukisifiwa kidogo, wewe kusifiwa, wewe kusifiwa. Mimi nikisifiwa kwa kweli najisikiaga raha. Kwa hiyo sifa inaleta furaha. Kuna Mungu kutambuliwa, kuthaminiwa Inaleta faraja. Unajua Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 3. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Hallelujah. Jua Mungu ndiye aliyetuumba. Hiyo ndio recognition hiyo. Ili umsifu Mungu, jiangalie ulivyo. Alafu amini ya kwamba Mungu ndiye amekuumba. Jiangalie useme hivi vyote ni Mungu. Akili yote hii ni Mungu. Pambano yote hii, hata naweza kuamka asubuhi nikapambana, nimeenda kweli nimechoma viazi, lakini hata hii kuamka kwenda kukimbizana ni Mungu. Angalia, jiangalie, uangalie na wengine, utamsifu Mungu wako. Hallelujah. Hallelujah. Kila mtu, sikiliza, hata kama wewe ni maskini wa mwisho, jiangalie, mwangalie jirani yako. Wewe huwezi kuwa umemiss kila kitu. Yaani lazima kuna kitu uko nacho mwenzako hana. Ukishajiona hivyo, msifu Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kuniumba hivi. Asante hata kwa kuniweka hapa. Asante niko hai. Kumrecognize Mungu ya kwamba anahusika wewe kwa jinsi ulivyo. Hallelujah. Namba 3, kwa nini tumsifu Mungu? Kuimba na kusifu ni mlango, ni ufunguo wa malango ya kumfikia yeye au kufika kwenye kusudi. Sometimes adui anafunga milango yetu. Mwanadamu ana milango inayomfungulia uchumi, ana lango la ndoa, ana lango la kibiashara. Kuna malango ambayo yanahitaji kufunguliwa ili wewe uweze kufika kwenye viwango fulani vya maisha yako. As sometimes kuzimu, asili, dhambi, mistake, makosa madogo madogo ya kwenye maisha au makubwa yanafunga milango yetu. Lakini mara nyingine adui anatufungia kabisa. Wako ambao wanainuka kufunga kabisa, kusema kwamba tutahakikisha anakuwa maskini kama sisi, tutahakikisha na yeye analia kama sisi, tutahakikisha hiyo kazi haitoboi. Wako ambao wanafanya kabisa hiyo kukuzuia hatima ya mtu. Biblia inasema Mafarisayo na Masadukayo waliapa wakasema, hatutakula hatutakunywa chochote mpaka tumuue Paulo. Wako watu ambao wanazimia, nitahakikisha huu mwaka fulani hatoboi. Sasa Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 wa 26. Matendo ya Mitume 16. Nisikize kwa makini na Roho Mtakatifu nisaidie niweze kumaliza sasa. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 mpaka 26, Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Watu wawili wako gerezani tu wamefungwa minyororo, wakachagua kumsifu Mungu. Hatujui ile minyororo walifungwa staili gani. Kama walifungiwa nyuma, inawezekana hata kupiga makofi walikuwa hawawezi. Walikuwa na minyororo kwenye mikono, walikuwa na minyororo kwenye miguu. Wakasema hatutakufa katika hali ya unyonge, hatutafia hapa gerezani tukiomboleza, acha tumtukuze Mungu. Wakaanza kuimba, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza mfalme wa falme, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu. Walipoendelea kusifu, walipoendelea kusifu, wakasikia minyororo kanka kanka, vifungo vikakatika. Wakaendelea, wakaendelea, milango pam pam pa ikafunguka. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Kama umefungwa na mapepo, kama umefungwa na majini, kama milango yako imefungwa, unaweza ukachagua kumsifu Mungu, milango ikaachia yenyewe na minyororo kwenye mikono yako ikaachia. Haleluya, haleluya. Usisahau pale mwanzo nilikuambia, unapomsifu Mungu kwenye mazingira ulionayo, Unainua kiwango cha Mungu wako na unainua ukubwa wa Mungu wako, na huyo Mungu unajua anakaa wapi. Biblia inasema hamkujua ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho la Mungu ambalo ndani yake anakaa Roho Mtakatifu. Kadiri unavyomsifu Mungu, Mungu anajaa, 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 anajaa ndani yako. Ni nani anayeweza kumfunga pingu na minyororo Mungu anayeishi kama yuko ndani yako? Akijaa ndani yako minyororo itakatika, maana Mungu hafungwi. Haleluya! Nani ataweza kumloga Mungu? Mungu alogwi. Wewe muinue Mungu wako, muinue Mungu wako. Akijaa ndani yako uchawi unaisha wenyewe. Haleluya! Nani anaweza kumfungia Mungu chumbani? Ni nani anaweza kumfungia Mungu kwenye magereza fulani? Hayupo. Kama uko gerezani, muinue Mungu kwenye hilo hilo gereza. Kuna viwango vitafika, gereza litashindwa kumaccommodate Mungu. Haleluya! Haleluya! Muinue Yesu kwenye biashara yako hata kama watu wanaitukana. Muinue Yesu kwenye kazi yako hata kama watu wanakupiga majungu. Muinue Yesu kwenye hali ya afya yako hata kama watu wanasema utakufa kesho. Sema sifi, nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Wewe nikodolea kodolea kama mnielewi. Asante ninyi mnaosema amen. Sema amina baba mchungaji. Haleluya. Watu wanaoteseka ni watu waliochagua kumfanya Mungu wao mnyonge. Kwa sababu hata kama mambo hayajajipa, niko gerezani, siwezi kuteseka. Namtukuza kwa sababu naamini katika muda. Naamini katika muda. Wewe unanichukulia poa kwa sababu muda wangu haujafika. Mwambie mwenzako usinichukulie poa, saa yangu ikifika utashindwa kunisalimia. Huna sababu ya kujikomba kwa mtu, ajikombe kwako, kwani anajua wewe ni nani? Sijui kama umeelewa, ngoja nirudie. Sikiza. Yaani wewe inatakiwa watu wajikombe kwako kwa sababu hawajui wewe ni nani. Lakini tusiwe na madharau, kwa sababu huwezi jua unayemdharau ni nani. Mwambie mwenzako ishi kwa adabu basi. Yeah. I think nahitaji kumaliza sasa. Kwa hiyo naruka namba 4 naenda namba 5. Kusifu na kuimba ni njia ya kukusanya na kuziamsha nguvu kwa ajili ya jambo ama vita. Hallelujah. Narudia. Kusifu na kuimba ni njia ambayo unaweza kuitumia kuzikusanya nguvu ambazo umezipoteza au kuziamsha nguvu zilizoko ndani yako zimelala kwa ajili ya jambo fulani. Hallelujah. Unapokuwa kwenye mapito magumu na nini na nini, alafu ukaanza kuimba, kuna kifaraja kinakuja. Unaweza kufanya. Hiyo unasema, hey. Kanaanza kuja kaimani, mbona kama nitaweza? Unaweza mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kufanya. Unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya. Unajua kwa nini unaimba hivyo? Ukitaka kuomba huwezi. Ukitaka kwenda kazini huwezi. Ukimpigia huyu akuhurumia na kutukana. Zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo, unaweza, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Hapo uko pale chumbani kwako au uko pale kazini kwako, unaendelea unaendelea, machozi yanaanza kukutoka, unaendelea endelea, unajikuta umepiga kelele, Hapo sio wewe tena. Maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi utupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Hapo Mungu ameshakuweka pembeni, ameingia ndani yako. Wewe unaona unalia, kumbe unabubujika ndani yako. Kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa. Baada ya siku mbili tatu unapigiwa simu, Bwana amefanya njia pasipo na njia. Haleluya! Hey! Haleluya! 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 Ziko nguvu za Mungu zinazotokea saa ambapo uko katikati ya giza, ukimwimbia Mungu analeta mwanga. Saa ambapo amekufungia kwenye magereza, ukimwimbia Mungu analeta njia pasipo na njia. Inataka imani na kumsifu. Usilie, msifu Mungu, na ukilia ububujike katikati ya kulia kwako. Haleluya! Haleluya! Hivi mnanielewa? Lakini sema amina baba mchungaji. Hiyo nyimbo zina activate, zinauisha nguvu, zinauisha matumaini yaliyopotea, zinauisha imani. Tumaini jipya linazaliwa. You know what will happen? Unajua nini kitatokea? Ukishalia ukitoka hapo mwepesi, mwepesi, mzigo umeisha. Umeishaje? Sikupata wa kuniombea. Umeishaje? Nitamani fulani anifariji, hakunifariji. Umeishaje? Nitamani hata nipate mtu wa kunihubiria lakini sikuona. Umeishaje? Niliamua kufunga mlango nikamwimbia Bwana. Niliamua kufunga mlango nikamsifu Mungu. Tangu ile siku najisikia mwepesi. Tangu ile siku ninaona faraja, ninaona nitashinda, ninaona nitavuka. Haleluya. Kela bashataya. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Leko seli agasha paria. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 21 na 22, Biblia inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipopaza na kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri. Walipokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Sikilizeni niwaambie kitu. Yehoshafati alikabiliwa na vita kubwa sana. Falme nyingine ziliungana zote kwa pamoja, wakasema tutahakikisha Yehoshafati tunamfuta. Yehoshafati alivyozipima nguvu zake akaona siwezi, akamsifu Mungu wake, akamtukuza Mungu wake, akatafuta na watu ambao watamsaidia kuimba tu na kumsifu Mungu, professionals, wana wa Asaf. Akawaambia sisi tunaenda vitani, lakini hii vita sioni namna yoyote tunaweza kuishinda. Na wasii nyie tangulieni mbele, ishara ya kwamba tumemtanguliza Mungu. Nendeni mkimsifu Mungu ya kwamba yeye ni Bwana wa vita. Biblia inasema nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao. Bwana akaweka waviziao. Sasa ukienda deep kwenye kuchambua hili neno, Mungu alituma malaika waviziao. Yaani umekaa hivi papo, umekamatwa nyuma, umekufa. Waviziao. Hawa malaika hawakwenda kupigana vita, walienda kuwavizia wale watu wakawaua. Biblia inasema jeshi la Yehoshafati lilipopanda kule vitani, walifanya tu wao kukumalizia watu, walikuta watu wamechinjwa hapo chini. Nani alipiga? Ni Mungu mwenyewe amepigana baada ya kuinuliwa. Haleluya! Muinue Mungu.
Nani abaki umwombee rehema? Mungu atapigana vita yako. Usipigane, usishindane, usiinue mkono wako, muinue Mungu wako. Haleluya. Tunatembea zama ambazo watu wenye akili, you don't have the time to fight. Huna muda wa kupigana, huna muda wa kushindana. Na kusipia usiwe na muda wa kunungunika na kulalamika. Tumia muda wako wa maumivu kumuinua Yesu. Tumia muda wako wa majonzi kumuinua Yesu. Tumia muda wako wa upweke pale ambapo huna amani ya kujiassociate na mtu yoyote. Unatamani kufanya urafiki na huyu, unamuogopa, una mashaka, unatamani kufanya huo muda huo, hiyo isolation, fanya isolation na Mungu, jitenge na Mungu wako. Bwana atapigana vita yako. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Wana wa Asafu wakaenda kuimba, wakarudi wakakuta vita imeisha, Bwana amepigana. Kwa hiyo basi nimalize kwa haya yafuatayo. Kwa nini tuimbe na tuimbe wakati gani? Nimeshakwambia kwa nini uimbe. Wakati gani uimbe? Usisubiri eti mambo yawe shwari uende kuimba kushangilia. Ukiwa kwenye shida nishakwambia imba humo humo. Unapokuwa na huduma ama jambo la kumtumikia Mungu, imba. Mwambie Bwana, sadaka yangu hii nakutolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namtumikia. Fanya. Unapoona mafanikio ama ushindi mkubwa kuliko uwezo wako, msifu Bwana. Mwambie Bwana umefanya. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unapohisi milango yako yote imefungwa, unaona giza tu, njia zako zote, wewe mtukuze Bwana, msifu Mungu. Imba hata ile liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. O lango ndiye, lango ndiye Yesu, wote, wote waingie kwake. O lango, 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 lango la mbinguni. Wakati unaimba una meditate, unakuwa umezama kwenye kutafakari. Uangalie biashara yako, hakuna njia, uangalie sijui kule, uangalie kila mahali pamefungwa, alafu unaanza kuimagine, unaanza kutengeneza mazingira kwamba ninaona Yesu anafungua mlango. Utaanza kuona hizo imagination, utaanza kuona picha za Kristo, utaanza kuona kuna vitu, utaanza kuona. Unajua ni kwa jinsi gani Mungu anaongeaga. Unajua mimi Mungu anasemaga na mimi waziwazi. Nafahamu ninyi mnaelewa. Unajua Mungu anaongeaje? Anaongea kulingana na kiwango chako ulichoenda deep kumtafakari. Hallelujah. Namba 4, unapoona na kufikiri umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa wema na huruma zake, mwimbie. Mshukuru Mungu. Unapojisikia kuna jambo nimefanikiwa, anza kuimba na kumsifu Mungu. Na unapohisi unakosa nguvu, unapohisi kuchoka na kukata tamaa, imba. Unapohisi kukosa nguvu, unapohisi kuchoka, unapohisi kukata tamaa, usinungunike, usilie, imba. Bwana apewe sifa. Unajua Roho wa Mungu ameongea na wewe. Nafikiri kama unaelewa tu. Ngoja nimalize. Namba 6 na mwisho. Unapopitia vita maishani, imba.
Hii ni kama conclusion, ni kama hitimisho, ni kama marudio ya kile ambacho nimeongea na wewe tangu mwanzo. Kwa ndugu zangu, leo ni siku ya kuimba, lakini hebu hii kuimba ya hapa iwe ni introduction, iwe tu ni kautangulizi, lakini uvaliwe sasa na hiyo spirit ya kujua jinsi ya kuminject Mungu, yaani kumuingiza Kristo katikati ya mazingira yako ulionayo, kumleta Mungu katikati ya nyakati unazopitia na kumfanya kuwa awe sehemu ya mapito yako kwa njia ya kuimba na kumsifu. Haleluya. Amen. Funga macho yako tuombe. Yesu Kristo, jitukuze, jitukuze kwa hili neno. Asante maana Roho Mtakatifu, nimeona uwepo wako dhahiri na naamini ya kwamba ziko hatua kubwa sana za kiroho ambazo umeziachilia ndani ya watoto wako zitakazofungua milango na nyakati mpya kwa kila mmoja aliyesikia, za kutembea na wewe kwa imani, kwa sifa na nyimbo, kupata mpenyo na ushindi kwa sifa na nyimbo, zile zinazoimbwa kwa matamshi na zile ambazo zinabubujika ndani ya mioyo ya watoto wako wanapokuwa kwenye mazingira ambayo hawawezi kutoa sauti. Uhimidiwe Kristo Yesu, maana itakuwa bure. Neno lako likakuzalia matunda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji.